Au sofu yawe taratibu tu, yeye mpaka iwake. Unaona? Sasa wewe shiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi niko Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Bado mimi nakumbuka nani ndugu yangu tafadhali kwanza mwache huyo tu peke yake. Mimi nakumbuka zamani tukiwa Katoliki kuna ile nini ile wimbo walikuwa wanaimbaga wakisema nasadiki nasadiki kwa Mungu Baba.
Ndio.
Bado ipo?
Iko.
Asante sana. Asante. Sasa hebu nikuulize Abule, nakuuliza hivi.
Ndio.
Katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria na sanamu ya Josefu na sanamu ya Maria.
Iko. Iko.
Ala, hebu sikia Mungu anasemaje Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Safi.
Inasemaje?
Kutoka 20:1 ndani ya amri 10 za mwisho za Mungu hapa.
Inasemaje?
Wacha tumkamatie, angalie Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza.
Nakusikia ndugu yangu.
Safi, tuko pale, wasema Mungu akanena maneno haya.
20:3 Kutoka.
20:3, nilikuwa napiga 20:1. Nasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichomo mbinguni.
Ndio. Ndio. Hebu mpe mic. Alafu leo nahitaji nikupatie chai moto msomaji wangu. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya nini?
Sanamu ya
Msomaji, msomee.
Safi, nasema wala usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Mungu anakataza sanamu ya nini? Yaani kwa makini tu msomaji pale kwenye meza, mambo mengine yatashirikiwa, unamwambia vile ndekana.
Kuchonga
Hebu tulia. Kwa hivyo Mungu anakataza sanamu ya nini?
wala mfumo wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Hebu tulia. Nasema hivi. Mungu anakataza sanamu ya kufanyaje ndugu yangu? Anakataza kuchonga sanamu, si ni kweli? Kwa hivyo ikiwa Mungu amekataza kitu alafu kisha ukafanya, ndugu yangu niangalie, ni makosa si makosa? Chukua mic, nakupa zawadi sasa, inakuja zawadi yako. Zawadi. Upate zawadi ndio uende 3:11 Luka, hebu mpe.
Haya,
Alafu unaomba kidogo makinike tu ndugu yangu. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Asante. Wakristo wangapi? Sijaona Wakristo mimi. Asante rafiki yangu, jambo. Habari gani? Naomba kusalimia, kuja tu usiogope. Ni wewe. Sawa. Salimiana huko nyumbani. Msomaji, viti vitaletwa na Waislamu. Naona kidogo ndio concentration na viti sana. Hebu ndugu yangu jambo. Yes. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Gilbert.
Gilbert. Asante Gilbert, wewe Muislamu kama mimi?
Hapana.
Sasa nataka nikupe zawadi kidogo, kwa maana wewe ni kijana mzuri, tena kijana ambaye kwamba unaonekana una heshima. Unashiriki na kanisa gani unapokwenda kumwabudu Mungu?
Bado sijaenda.
Sasa ngoja kidogo. Sasa unakimbia wapi? Sasa unakimbia wapi ndugu yangu? Asante, karibu sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasemaje au Mungu anasema vipi? Je, kuna leo baadhi ya watu wanadai Mungu hayupo. Kwa mfano watu wanaodai Mungu hayupo kwanza ni wanasayansi. Wanasayansi wanasema everything is nature, yani kila kitu kilijitokeza, Mungu hayupo. Lakini je, dalili ya kuwepo Mungu ni dalili ipi? Qur'ani 3:190.
Qurani 3:190. Qurani, bismillahir rahmanir rahim, nasema 3:190 niko pale, bismillahir rahmanir rahim, nasema katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mfatano wa usiku na mchana ziko hoja za kuonyesha kuwapo Mwenyezi Mungu mmoja.
Inasemaje? Ndi. Ndio. Ndio. Tulia. Kumbe ukitaka kujua Mungu yupo, dalili zipo za kutosha. Kwanza ni katika mfatano wa usiku na mchana. Leo hapa Kenya tunatumia masaa 24. Yaani ikifika tinaashara kama sasa hivi tunaona hali ya giza inaingia. Alafu kisha itakapofika saa 2 za usiku, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 6 kuna giza totoro ambayo kwamba hiyo giza haikuwepo wakati wa mchana. Itakapofika wakati wa alfajiri kutaanza kupambazuka saa 12, hapo tunasikia ndege Inalialia kidogo, yani maana yake inapambazuka. Sasa hii usiku na mchana, nani mwenye kufanya hivyo? Iwe usiku iwe mchana, lazima kuna yule anaishughulikia mambo kama hayo. Ni mfano gari haiwezi kutoka hapa kwenda mpaka Nairobi pasina kuwa na dereva. Na pia vile vile kubadilisha hali ya anga ama kubadilisha hali jinsi ilivyo usiku na mchana ni dalili tosha ya kuonesha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Naam, karibu ndugu yangu, karibu sana, msalimie, msalimie.
Karibu sana ndugu yangu. Njoo salimia. Wajua sisi ni Wakenya.
Muislamu eh?
Habari yako ndugu yangu.
Mkaribishe pasta, nimpe zawadi. Hiyo kiti iko wapi? Asante Pasta, karibu sana.
Asante. Nimeshukuru.
Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa majina Bernard Kiprotich Kigen.
Bernard Kiprotich Kigen.
Yes.
Karibu sana bwana Bernard.
Asante.
Asante. Sasa sisi Waislamu tumefika hapa leo tangu jana, na mkutano huu ni kwa ajili ya watu kama Waislamu na Wakristo, kwa maana maandiko yanasema hivi, mpatie Isaya 1:18.
Isaya 1:18 nasema, haya njoni tusemezane, nasema Bwana Mungu.
Ndiyo, mpe. Mungu anasema tuje tufanye nini bwana Kigen?
Tusemezane.
Tusemezane. Na ndio kwa maana tumechukua majukumu ya mimi na mimi, sisi Waislamu pamoja na Wakristo kufanya nini?
Kusemezana.
Kusemezana. Sasa sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunaabudu Mungu mmoja, Jehova Agenge.
Ndio naelewa.
Na nyinyi katika Ukristo mnaabudu Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Na wale wanaosema kuna Mungu katika utatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wamekosea.
Hautakosea.
Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo kuna Mungu wangapi?
Moja.
Ana huyu Baba na Mwana na Roho ni nani?
Roho Mtakatifu.
Anasema kuna Mungu wangapi?
Moja.
Na huyu Mungu Mwana ni nani?
Ni mwanadamu.
Ni nani huyo?
Ni Yesu Kristo.
Mungu Roho ni nani?
Ni Mungu Baba.
Na Mungu, yani kuna Mungu, yani Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wangapi hao?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo nyinyi wa Kristo mna Mungu wangapi?
Watatu.
Watatu, si ni kweli?
Ni kweli.
Mpatie huyo Baba.
Naam.
Kutoka 21.
Kutoka 21, wacha iangalie mwenyewe. Kutoka 21. Safi, nasema Kutoka 21 nasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Ndiyo. Inasemaje? Akasema ndiyo. Hebu mpe. Mungu katika kinywa cha Nabii Musa katika mlima wa Sinai anamwambia sisi ni Bwana miungu yako, ama mimi ni Bwana Mungu wako.
Amesema mimi Mungu moja.
Mungu wangapi? Mmoja. Asante sana. Hebu sikia Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Alafu nimpe nafasi Bwana Kigen, naona ni mchungaji, aulize swali. Teremka.
Safi, nasema 2:5 Timotheo wa kwanza nasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Ndiyo. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. Maliza. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi Bwana Kigen?
Moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo
Kumbe Yesu ni nani?
ni mwanadamu, sio Mungu.
Sio nani? Kwa hivyo wewe ukisema Yesu ni Mungu unamkosea nani?
Mungu
Kwa maana Yesu ni mpatanishi kati yetu na nani?
na Mungu
Kwa maana alitumwa na nani?
na Mungu
Anayetumwa na Mungu anaitwaje?
ni mtume,
Kumbe Yesu ni nani?
ni mtume,
Ni mtume. Hata Waislamu wanasema Yesu ni nani?
ni mtume.
Na wewe pia leo umekiri ya kwamba Yesu ni nani? Ni mtume, si ni kweli? Sasa mimi na wewe tuko pamoja tu. Kwa hiyo unaona sisi pamoja tu. Sasa bado wewe bado kuingia msikitini. Sawa?
Niingie?
Karibu.
Hapana.
Kwa nini?
Nitaamini vile jinsi ninaiamini.
Wewe unaamini vipi?
Naamini kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na binadamu ni mwanadamu Yesu Kristo.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Mwanadamu. Asante. Hiyo ndio imani ya Kiislamu, tunaamini ya kwamba Yesu ni mwanadamu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Sasa ndugu yangu, kuna kitu ambacho kama mimi sijafahamu. Umeokoka au bado?
Nimeokolewa
Umeokolewa na nani?
na Mungu
Oh, sio Yesu.
kupitia yeye.
Kupitia yeye.
Asante sana. Kwa hivyo wewe unahitaji msaada kwa nani?
Ni Mungu.
Na Yesu anahitaji msaada kwa nani?
Mungu pia.
Kumbe nyote wewe na Yesu mnahitaji msaada kwa nani?
Mungu.
Kumbe wewe pamoja na Yesu mnahitaji kuokolewa na nani?
Na Mungu.
So unaona kumbe sasa ndio imani ya Kiislamu hiyo.
Oh.
Tunaamini Mungu ni mmoja.
Ndio.
Tunaamini Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Wewe je, unamwamini Muhammad?
Mimi naamini Muhammad akiwa mtume wa watu wa Islamu.
Mtume Muhammad si mtume wa Waislamu. 758 Qur'ani. 758 inasemaje?
758 Qur'ani. Safi, wache iangalie Qur'ani 758 Qur'ani.
158.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema kwa wale wenye kuandika 758, alafu mic nayo na nyonga.
Inasemaje?
Nasema sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kigen.
Haiko sawa sahi.
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad apate kuambia watu wote, mpaka wewe Kigen, mimi na wale waliosimama mahala hapa, ya kwamba yeye ni mtume kwa watu.
Wote.
Ala, wewe ni mtu.
Mimi ni mtu.
Kama wewe ni mtu na mimi ni mtu na wao waliosimama hapa ni watu pia. Kumbe mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote nani?
Watu wote.
Nani huyo alitumwa kwa watu wote?
Jinsi vile na
Hebu soma msomaji tena andiko asikie.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mtume Muhammad ni mtume ni hebu shikilia chini hapa kidogo ndio uache kupika. Hapa kidogo. Kumbe Muhammad ni mtume kwa watu wote, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu unafaa kumfuata aliyetumwa kwako ambaye kwamba ni nani?
Yeye Muhammad vile jinsi nimeielewa ni nabii
Kwa watu.
watu wa Islamu
Arudia tena, hajasikia hapo.
Hapo nasema sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu na Yesu ni mtume kwa watu.
wote. Wote.
15:24 Mathayo. Msomee hapo.
15:24 Mathayo. 15:24 Mathayo, mtoza ushuru niko pale, mwalimu wangu nasema, akajibu
Yesu akajibu akasema, ndiyo.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Yesu anasema yeye ametumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Wewe Mwisraeli?
Ndio, mimi ni Waisraeli
Wewe si mtu kutoka hapa?
Kwa imani,
Sasa wewe ni Mwisraeli kwa imani, sio?
kwa imani.
Asante sana. Naenda katika Yoshua 7:12 kama sijakosea.
Yoshua 7:12 nzuri sana na Ufunuo safi.
Ndiyo.
Yoshua 7
Kumbe Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, bara Europa, bara Hindi, bara Asia, lakini Yesu ametumwa kwa Israeli. Sasa wewe unasema wewe ni Mkenya, wewe ni Mwisraeli, teremka.
eti Mwisraeli kiimani huyo. Safi. 7:12 nasema Yoshua, ndiposa wana wa Israeli,
Ndiyo. Mpe. Umesema wewe ni mwana wa nini?
Wana wa Israeli
Mpatie malize.
nasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao.
Ndiyo. Maliza.
Nasema
Wakawapa.
wakawapa visogo adui zao kwa
Maliza. Ndiyo.
sababu wamelaaniwa.
Mpe. Kumbe wana wa Israeli wamefanywa nini?
Wamelaaniwa,
Kumbe wewe kama mwana wa Israeli umefanywa nini?
nimelaaniwa.
Na mtu alilaniwa na kwenda wapi?
Jehanamu, jehanamu, niko tayari.
Kumbe wewe utaenda wapi? Uko tayari kwenda jehanamu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani wewe usipende jehanamu. Jehanamu ni moto kali. Jehanamu ni moto kali. Mpe mchungaji, mtumishi.
Sema.
Wewe unaenda kanisani siku gani?
Huwa ninaenda mara moja kwa wiki.
Mara moja kwa wiki.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo ukienda Jumatatu kanisani mpaka siku wewe unaenda Jumamosi au Jumapili?
Naenda Jumapili.
Kwa hivyo ukienda kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unapata nyasi imemea, kweli si kweli?
Ni kweli.
Lakini hebu sikia Waislamu wanaambiwaje na Yesu katika Biblia.
18:1 Luka
Luka 18:1.
inasemaje?
Wacha itazame mwenyewe. 18:1 Luka kwa wale wenye kuandika. Nasema akawaambia mfano ya kwamba imempasa kumwomba Mungu siku zote.
Mpatie Kigen. Yesu anasema imempasa kumwomba Mungu siku, na Waislamu wanamwomba Mungu siku, lakini Kigen Jumapili mpaka Jumaa.
Zote zote mpaka Jumapili.
Akikufa hapa katikati na madhambi magunia atafanyaje?
Iko mingi.
Iko mingi. Mtu mwenye dhambi anakwenda wapi?
Jehanamu.
Wewe uko tayari kwenda jehanamu?
Sitaki ziendi jehanamu.
Mpe kama unataka kwenda jehanamu, mpe huyo. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe Kigen. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Nimesikia ni Waislamu.
Hebu rudia tena.
Nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe Kigen.
Naam.
Bila shaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu dini gani?
Amesema ni dini ya watu Waislamu.
Kumbe wewe ili uende kwa Mungu, ufike kwa Mungu, dini ya haki ambayo kwamba inakupasa wewe inabidi uwe nani?
Niende mbinguni kwa imani ya dini ya ukweli ni watu Waislamu. Hapo nitakataa.
Kwa nini? Wewe dini gani wewe?
Dini ya Kristo Yesu.
Unaenda msikitini ama kanisani?
Wani naenda hekaluni.
Kanisani uendi?
Kanisani sasa itakuwa
Hebu nipatie sasa tuone hekaluni kuna nini huko hekaluni. 21:12 Mathayo.
21:12 Mathayo mtoza ushuru.
Inasemaje?
21:12 Mathayo mtoza ushuru. Anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza zao za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiviuza na njiwa, wakiuzia njiwa.
Ndiyo. Waliokuwa wanafanyaje? Na kufanyaje? Maliza. Na na viti vyao. Wakiuzia njiwa. Teremka.
Akawaambia, imeandikwa, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Ndiyo. Nyumba yangu ndiyo mpe. Kumbe hekalu ni nyumba ya nini?
nyumba ya sala.
Alitoa nini na nini katika hekalu Bwana Yesu?
Aliwafukuza waliokuwa wanauza
Akapindua nini na nini
meza na kutupa nyanya.
na viti. Kweli si kweli?
Ni kweli,
Kumbe katika nyumba ya ibada haifai kuwa na meza na nini?
na nyanya
Meza na nini na viti.
na viti
Kati ya msikiti na kanisa wapi kuna meza na viti?
hakuna. Kanisa hekaluni
Kanisani kuna nini? Atulia hapo. Kanisani kuna meza na nini?
meza na viti
Na msikiti hakuna nini?
hakuna. Meza na viti
Kumbe katika nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na viti
Na nyinyi mmeweka meza na nini?
viti
Kumbe sio nyumba ya nini?
ya maombi,
Kwa maana nyumba ya maombi haina nini?
viti na meza.
Sasa hiyo nyumba ya maombi ikiwa haina meza na viti, ibada gani utafanya huko? Ufunuo Yohana 12 11 11:2.
Ufunuo Yohana 11:2.
Anza moja.
Safi. Ufunuo 11:2 kwa wale wenye kuandika.
Anza moja mwalimu.
Safi, niko pale mwalimu. 11:1 Ufunuo wa Yohana inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, enuka ukaipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Inasemaje? Maliza. Ndiyo. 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 Mpe mic. Kumbe katika hekalu watu wanafanya nini?
Wanasujudu,
Asante. Mimi hapa na kuonesha mfano wa kufanyeje?
kusujudu
Ala. Kumbe wanaosujudu hivi ni kina nani?
ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo alisujudu. Waislamu nao wanasujudu ama Waislamu hawasujudu?
Wanafanya hivyo, ndio Yesu Kristo.
Wanafanya hivyo. Kumbe Waislamu wanamfuata nani? Na wewe unamfuata nani?
Yesu Kristo.
Wapi Yesu Kristo alikuwa Mkristo? Wewe unafanyaga hivi?
Huwa ninaomba tu kwa imani,
Ndio nakuuliza unafanyaga hivi?
huwa ninapiga magoti.
Ndio nakuuliza unafanyaga hivi nilivyofanya?
Huwa ninapiga magoti, lakini
Sasa swali langu rahisi mzee wangu, Waislamu wanapomwabudu Mungu wanaweka kichwa wapi?
sifanyangi hivyo.
Aufanyaje hivyo? Kwa maana wewe si nani?
Mimi si mtu wa Kristo.
Wewe si mtu wa Kristo. Kwa maana watu wanaomfuata Kristo wanaweka kichwa wapi?
Wanainama chini.
Wanainama chini. Watu gani hao?
Waislamu.
Kumbe Waislamu ni wanafunzi wa nani?
Yesu Kristo.
Na wewe mwanafunzi wa nani?
Yesu Kristo.
Wapi andiko wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
Kitabu cha Matendo 2.
Matendo 2 ngapi?
Kitabu cha Matendo 4:12.
Haya, msomee. Matendo 4:12.
Haya, Matendo 4, Matendo 4:12.
Inasemaje?
Safi, wacha nimkamatie moja kwa moja, hakuna wokovu
Alafu
juu ya nchi. Safi, wacha nikukamatie Matendo.
tunaomba yule ndugu yetu wa jana kama yupo anakaribisha yule ndugu yetu wa jana. Na pia kuna yule mchungaji aliletwa hapa. Hebu Waislamu mkono juu. Mzee wetu wa jana yuko pale. Hebu hiyo kiti.
Kiti nyingine kwa
Hiyo kiti ngoja mzee. Ngoja ngoja. Hii kiti weka huku. Mzee karibu. Alisema anakuja na Biblia yake. Najua Mkristo hakuwagi muongo, si ndio huyu?
Wajua Mkristo huwa hawi mwongo wala tena.
Hebu songa songa nyuma, songa.
Hebu tulia. Kaa hapa kidogo.
Aliahidi anakuja na anakuja.
Ingia hapa. Ingia mzee wangu.
Mzee ingia hapa, turuhusu watu waliopitia kwa sehemu ya kawaida.
Wajua hata Biblia imekukataa. Biblia nayo inakukataa. Ingia hapa mzee wangu.
Alafu ndugu yangu usipoteze muda.
Na yule mzee wa jana naye huenda pengine ako na Biblia yake, ni vizuri sana tuje tumsikize Biblia yake nasema nini.
Muda tunao kidogo. Yeah. Hebu mpe kipaza sauti ndugu yangu. Hujambo mzee? Hujambo?
Kitambo.
Ndio. Unajua microphone hiyo kidogo na pick, sijui utasonga. Msonge hivi zaidi nani? Kidogo hivi. Msomaji songa kidogo tena. Aha, unitukumbusha majina yako?
Kwa majina naitwa Laban Wanyonyi.
Ndio. Wanyonyi.
Yes.
Amborolie.
Amlamu.
Asante. Dini yako dini gani? Ogopa labda ni?
Huenda imeniogopa.
Beti zingine ziko.
Asante, asante.
1 2. Haya, Bwana Laban. Karibu sana.
Asante. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa wale ambao wameweza kufika katika sehemu hii. Na nikiangalia nyumba yangu ninaona ndugu yangu yule ako wapi huyu? Where is this?
Ingiza waya.
Mwenye alinikaribisha katika mkutano huu.
Nani?
Ako wapi? Tulikuwa na yeye hapa hapa. Ako wapi huyu ndugu yako?
Tuendelee kwa
Asante, lakini hiyo nashukuru sana kwamba ameweza kufika na ako miongoni mwetu. Huenda ulikuwa na maswali ambayo, kuna swali ambalo nilikuwa jana tukaweza kulichambua chambua, lakini kwa juu juu.
sijui kama umekuja na Biblia yako leo.
Nimetokea katika shughuli fulani, singeweza kubeba Biblia.
Au kuweza kubeba Biblia.
Yes.
Sasa tutumie hizo zetu ama utaonaje? Utasema tena si ya kweli.
Kwa yale ambayo tunaweza kuyaona kama ni kweli tunasema ni kweli, lakini yenye tutaona ni kwamba sio kweli tutasema sio kweli.
Nakupatia mfano mmoja katika Biblia yetu ili useme kama ni kweli. 3:16 ya Yohana.
16 Yohana.
Haya, Yohana 3:16.
Na sio ni kilima.
Yohana 3:16 kwa wale wenye kuandika. Asikiza hii kama ni kweli ama si kweli. Mzee wangu nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe. Iko sawa?
Iko sawa.
Ile Biblia iko sawa kabisa, haina dosari. Wewe ndio kidogo ulikuwa na dosari.
Sasa mimi unasema nikuulize swali ama utauliza?
Wacha niulize hapa hapa mahali ambapo umesoma.
Ndio.
Anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu anayemfanya nini?
Anayemwamini asipotee.
Asipotee. Ni nani aliyemtoa? Nani? Mungu alitoa mwana mgani?
Nani? Huyo mwana ni upi? Nisaidie. Ni wewe? Huyo mwana ni nani?
Mwana ni Yesu. Hapa katika muktadha huu ni Yesu.
Imetaja Yesu hapo? Imetaja?
Na si Muhammad.
Ndio nauliza imetaja?
Si ndio?
Mpatie malize andiko.
Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Ili Mpe. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili mwana afanye nini?
Ahukumu ulimwengu.
Ala, kumbe huyo mwana ambaye kwamba imetajwa katika Biblia, Mungu hakumtuma afanye nini?
Hukumu, hakumtuma kuhukumu ulimwengu.
Sasa hebu sikia huyu mwingine 9:39
9:39 ngapi mwalimu?
Yohana hapo hapo.
Yohana 9:39. Yohana mtozo. 9:39 kwa wale wenye kuandika. Niko pale mwalimu wangu 9:39. Nasema Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasiona waone.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Maandiko katika, subiri kidogo.
Asante, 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 asante kidogo kidogo kidogo.
Maandiko ni langu nimetoa, sasa nisubirie. Katika 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Mungu hakumtuma mwana ili afanye nini?
Si hakumtuma ili ahukumu ulimwengu.
Sasa subiri. Andiko katika 3:16 imesema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini katika andiko la 9:39 huyo mwana anafanya nini? Huyo Yesu anafanya nini?
Sasa hapa kuna swali.
Leo swali.
Kumbe Mungu alituma mwana na huyu mwana ni Yesu, si ndio?
Haikutaja Yesu hapo. Haijataja.
Si nimetaja ni Yesu.
Wapi?
Hebu soma mahali penye ulikuwa unasoma.
Mpatie huyo. Wacha nikupe kijana leo naona kidogo, njoo kidogo ustadhi.
Unajua sina miwani sasa hivi siwezi.
Njoo kidogo, huyo hana miwani. Wacha nimsaidie kwa maana hana miwani.
Haya. Kwanza, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu yetu, kwanza tunakusalimia kwa amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Ndugu yetu, kwanza turegelee katika Yohana 3:16 mwalimu, alafu tumfundishe vizuri.
Asante, asante.
Hii ni andiko ambayo Wakristo wengi wanaitumia, lakini kwa maana hiyo Wakristo wengi hawajajua hii andiko. Twende mwalimu wangu.
Nasema 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Safi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali mpe huyu. Ndugu yangu, nadhani Kiswahili hapo kiko safi, sawa?
Naam. Naam.
Hiyo ni Injili ya Yohana, ambayo katika Injili ya Yohana maneno ambayo yanazungumzwa pale ni zama za nani? Zama za Yesu, sawa?
Naam.
Ikiwa andiko hilo linasema Mungu aliupenda ulimwengu, ni past ama ni future tense?
Alipenda
Aliupenda, ndio maana akamtuma mtoto, yaani akamtuma mtoto wake pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate na nini?
ni future, ni future, ni future, ni future.
Ni past ama ni future?
Ni future.
Hapa andiko linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Ilipita
ilipita. Na katika maneno hayo wewe unasema ni ya nani?
ya
Ni zama za Yesu, si ndio? Kwa hivyo kulikuwa na mwana huko wa pekee ili kila mtu amwaminie huko asipotee bali apate nini?
upate uzima wa milele.
Hayo maandiko yamezungumza ni Yesu, ambayo katika hiyo kauli ambayo imetumika pale ni Yesu.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
Aha. Twende. Aha.
ili kila mtu amwaminie asipotee.
Safi. Twende.
Ni nani aliyemtuma?
Aha.
Alituma nani?
Kwanza tunaangalia, Tulia.
Mungu alituma nani?
Sisi kwanza tunaangalia hiyo.